Ya Tarasaa na Tana Delta katika kaunti ya Tana River wanahofia mlipuko wa magonjwa yanayosambazwa na maji machafu kufuatia mafuriko. Haya yanajiri huku shirika la Kenya Red Cross likisema kuwa hamna mtu aliyefariki kufikia sasa, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Stanley Nyaringita.
Unapozuru eneo hili kwa mara ya kwanza, unaweza kusamehewa kudhani kuwa ni ziwa. Hata hivyo, haya ni mafuriko yaliyofunika makazi ya watu na kuathiri zaidi ya familia 3,000 katika maeneo ya Tarasaa na Tana Delta, kaunti ya Tana River.
Hapa tulipo, hii jamii ambayo kwamba ilikuwa ikiishi hapa, saa hii wanapata hifadhi katika IDP camp ambayo iko hapo Marafa. Takriban nyumba 500 zimeweza kupata hifadhi katika hiyo sehemu.
Shirika la Kenya Red Cross linaendelea na shughuli za uokoaji kwa kutumia boti katika maeneo yaliyozingirwa na maji. Hata hivyo, shirika hilo linasema familia zilizookolewa zinahitaji msaada wa haraka wa chakula, huduma wa afya na vyandarua kutokana na kuongezeka kwa hatari ya magonjwa yanayotokana na mafuriko.
As you can see, the water levels are quite high. They've started receding, but still the village is marooned, and as such people are locked out of this space.
Unaweza ukalala ndani ya nyumba ukajisikia uko sawa, lakini ikiwa tumboni hamna kitu, usingizi pia huwezi pata.
Hakuna kisima, hakuna choo, watu iko na shida.
Shule kadhaa katika eneo hilo zimeathirika huku wanafunzi na walimu wakishindwa kufika shuleni kutokana na changamoto za usafiri zilizosababishwa na mafuriko.
Dau nayo ni moja. Ikiwa wewe asubuhi mnatoka hapa, ukipata dau kuvuka ni muda, unachukua muda. Kwa hivyo sisi tuko na shida kubwa sana.
Kwa hivyo hata watoto wetu wale ambao wanastahili kuwa hapa shuleni ambao ni karibu 700, wengi hawaji. Tuko tuna chini ya watoto 300.
Haya yanajiri huku serikali ikiendelea kutoa tahadhari kwa wakazi wa kaunti za Garissa na Tana River kuhusu kuongezeka kwa kina cha maji katika mito na kuwataka kuchukua tahadhari ili kuepuka madhara zaidi. Stanley Nyaringita, TV47.